Serikali imeanza mfumo mzuri wa kupeleka pembejeo ili tuweze kujua msimu huu tumepeleka ngapi, uzalishaji utakuwaje, kuliko zamani tunaweza pembejeo huku wengine wanaokuuza nchi jirani. Kwa serikali ya Tanzania tunanufaisha wengine wa nchi nyingine, haiwezekani. Wizara ya Kilimo imeweka utaratibu wa kuwatambua wakulima ili kila mkulima aseme anahitaji kiasi gani, ili tuweze kupanga Tandahimba tupeleke tani ngapi, Newala tani ngapi, Masasi, Tunduru na maeneo yote ya kilimo. Haya ndio mpango mzuri. Tumeanzisha mpango wa namba hapa, kila mkulima na namba yake. Sasa kuna watendaji wetu ndani ya serikali wanafanya mambo ya hovyo. Watendaji wa vijiji, wa kata, wakati mwingine mpaka maafisa tarafa wanakwenda kuwashawishi wakulima, ngoja nikuletee mimi. Unachukua namba yake alafu unaiweka kichwani mwako, unapomrudishia kitambulisho chake, namba yake unayo wewe, unachukua pembejeo mwenyewe hajui. Mnazalisha mgogoro na serikali bila sababu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimeambiwa umemshughulikia afisa tarafa na mtendaji kata mmoja, hawatoshi, wako wengi wanaotuharibia. Shughulika na hao wote. Wewe ndio mkuu wa eneo hili, msimamizi wa ulinzi na usalama wa eneo hili. Kuna mtu anataka kusababishia migogoro isiyo na sababu kati ya wananchi na serikali yao. Usiwape nafasi hata chembe, shughulika na wao. Na wananchi, kama mna mtendaji wa kijiji, wa kata, afisa tarafa, afisa kilimo anarubuni, anaiba pembejeo zenu, semeni. Tunahangaika na hao watu, wanatuhangaisha bure bila sababu yoyote. Wananchi wanakosa pembejeo, wananchi wanahangaika na mikorosho yao, kumbe kuna watu wako huko wanatuhujumu. Hawa wasipewe nafasi, washughulikiwe. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shughulika hilo, wala sio la mkuu wa mkoa, hilo ni lako wewe ndani ya wilaya. Tena wilaya hii ndio ya wazalishaji wakubwa wa korosho. Tunataka tuone kila mmoja analima korosho, kila mmoja analingia zao la korosho, kila mmoja anapata pembejeo, kwa sababu pembejeo zipo. Na Mheshimiwa Dr. Samia akatoa ruzuku bilioni 50 msimu uliopita, zote zile wanaenda kuishia kwa watendaji wa kata na vijiji kwa kuwadhulumu wakulima wetu.